Maandalizi ya keki ya karanga: unahitaji siagi gramu 250, unahitaji mayai matano, unahitaji sukari gramu 250, unahitaji kikombe kimoja cha unga au gramu 125, kikombe kimoja cha maziwa na karanga gramu 400, karanga rozi au kama hauna unazo zile hazelnuts, karanga hase zinaitwa. Alafu baking powder kijiko kimoja au kipakti kimoja. Unaanza kwanza kwa kutenganisha mayai kiini na jeupe. Utafanya hivyo kwa mayai yote matano. Ukishakuwa umetenganisha mayai yako, utayachukua kile kiini chako, utaweka siagi, utaweka na sukari, alafu baadaye utapiga vizuri. Kama una mashine unaweza kutumia mashine, lakini kama kwa mkono hakikisha unapiga vizuri mpaka inakuwa kama inaleta povu, na siagi yake isiwe ngumu sana, kwa sababu mimi bado ilikuwa kwenye fridge, ndio maana inaonekana hivyo. Alafu na chumvi kidogo kwa mbali, chumvi kwa mbali. Baada ya hapo utatia maziwa pia utasaga, kisha nayo maziwa yawe yana joto la kawaida, kwa sababu vyote mimi vilikuwa vya baridi, ndio maana vinaonekana hivyo. Baada ya hapo utachukua unga, alafu utachukua kwenye chombo kingine lakini na baking powder yako, alafu na zile karanga utatia pamoja kwenye chombo, alafu utachanganya vizuri kwa kijiko au kwa mwiko. Utavichanganya. Ukishakuwa umechanganya vizuri, ndipo utavitia sasa kwenye ule mchanganyiko wa mara ya kwanza, mchanganyiko wa siagi, chumvi na maziwa pamoja na sukari. Utapiga vizuri na yenyewe utachanganya vizuri sana, afu ukaweka pembeni. Utachukua yale yai lako lile jeupe na yenyewe pia utapiga kwa mashine. Hakikisha ukishapiga iwe mpaka iwe nyeupe, mpaka iwe kama theluji, au isionekane kama kimiminika, kwamba hata ukigeuza hicho chombo haiwezi ikamwagika. Baada ya hapo ndo utachukua huo mchanganyiko utachanganya kwenye mchanganyiko wako ule wa mara ya kwanza. Ni utachanganya taratibu vizuri kabisa. Baada ya kuchanganya vizuri, utaandaa chombo chako cha kuokea na hakikisha oven yako iko kwenye nyuzi 180 kabla ya kuanza hii kazi. Kabla ya kuanza kuchanganya, I mean. Sorry. Kwa hiyo utapaka mafuta kiasi kwenye chombo chako, alafu baadaye utapaka siagi, alafu baadaye utaweka mchanganyiko wako na kuweka kwenye oven nyuzi joto 180. Utaoka kwa muda wa dakika 35 mpaka 40. Wakati huo unaweza kuangalia kama inashika kwenye kisu au la, au kijiti. Kama bado inashika, maana yake unahitaji muda kidogo, lakini kama haishiki itakuwa tayari imeiva. Utatoa na utaenjoy na rafiki zako kama una marafiki au una watu au la familia yako. Kwa hiyo jaribu hii keki na asante kwa kuangalia. Tukutane kwenye video nyingine.